Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa tarehe ni 11 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021, basi haya ni miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia na mengi, na miongoni mwao utasikia haya yafuatayo katika habari za ulimwengu mchana huu. Hongera sana Marekani na China kwa makubaliano ya kuhusu kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, na mataifa mengine yashirikiane kwa pamoja kukabiliana na mabadiliko tabia nchi. Na yale ambayo tuliyokuandalia siku hii ya leo, wakati vita vya mwaka mzima sasa vya wenyewe kwa wenyewe katika jimbo la kaskazini mwa Ethiopia Tigray vikisambaa kwenye maeneo mengine ya taifa hilo kubwa la pembe ya Afrika, mataifa jirani ya Kenya na Sudani Kusini yamelazimika kuwa katika hali ya tahadhari. Pia uhaba wa mvua umesababisha balaa la njaa Madagascar. Kwa Umoja wa Mataifa ni wazi kwamba nchi hiyo imeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua haijanyesha kwa miaka mingi na kusini mwa taifa hilo ukame umekithiri, huku raia wakihangaikia wasijue la kufanya wakati wanatumia rasilimali zao za mwisho. Na watoto zaidi ya 1300 kutoka Afghanistan ambao walihamishwa Marekani kwa pupa kufuatia hofu ya kuzuka machafuko nchini mwao wakati Taliban walipotwaa madaraka, kwa sasa wanaishi katika nchi salama, lakini wamejawa na huzuni ya kutenganishwa na wazazi wao. Na nchini Kenya, watoto wa wazazi walioambukizwa virusi vya HIV hawapimwi kwa sababu ya uhaba wa vifaa ulioripotiwa kutokea mwezi wa Machi mwaka huu. Tatizo hilo linawaandama pia watu wazima wanaohitaji kupimwa. Kwa upande wake, serikali inashikilia kuwa inatenga fedha za kutosha kupambana na janga hilo la ukimwi. Na viongozi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa Asia na Pasifiki APEC wanakutana ili kujadiliana kuhusu hatua muhimu zinazochukuliwa ili kukabiliana na athari za janga la virusi vya corona. Rais wa Marekani Joe Biden na wenzake wa China Xi Jinping watakuwa na mkutano wa nadra kwa njia ya mtandao watakapokusanyika viongozi wengine. Na machafuko yanapozidi kuchacha nchini Ethiopia, swali kuu ni je, pande husika kwenye machafuko hayo zitakubaliana kuweka silaha chini ili kudumisha amani? Mchoro huu wa katuni kutoka kwake Gado inajaribu kuonyesha changamoto dhidi ya juhudi za amani. Hebu tafakari mchoro wenyewe kisha utupe fikra zako hapo katika habari picha. Poland na Belarus zavutana. Pia elewa, Belarus ipo Ulaya lakini haipo kwenye Umoja wa Ulaya EU. Sio nchi zote zilizopo Ulaya basi zipo kwenye Umoja wa Ulaya. Norway, Sweden na Finland ni baadhi ya nchi ambazo hawapo kwenye umoja huo. Hivyo Poland na Belarus, hizo nchi zazidi kuvutana na mzozo umezidi sasa kuwa hatarishi zaidi. Marekani na China, mataifa mawili yanayoongozwa kwa kuzalisha gesi chafu ulimwenguni, China na Marekani, yamekubaliana kuongeza ushirikiano na kuchukua hatua zaidi katika kupambana na mabadiliko tabia nchi. Tangazo hilo limetolewa pembezoni mwa mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi COP26 unaoendelea mjini Glasgow huko nchini Scotland. Usalama wa Ruto Kenya. Uongozi nchini Kenya wametoa wito kwa idara ya polisi kuhakikisha usalama na naibu rais William Ruto unadumishwa akiwa katika harakati zake za kampeni.
Wito huo unafuatia shambulio la jana dhidi ya msafara wa kiongozi huyo katika eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu. Nako Sudan, muungano mkuu wa kisiasa wa kiraia nchini Sudani umekataa kuwa na mazungumzo yoyote na jeshi lililotwaa madaraka kwa nguvu kupitia mapinduzi. Na Ujerumani imeripotiwa kiwango cha juu kabisa cha maambukizi ya virusi vya korona kwa siku moja leo baada ya zaidi ya watu 50,000 kulithibitika kuambukizwa virusi hivyo, ikiwa siku ya 4 mfululizo ya kupanda kwa maambukizi hayo. Haya yamefanyika wakati ambapo wimbi la 4 la maambukizi linaifagia nchi hiyo. Na kumekuwa na mgao wa maji katika maeneo mengi ya Tanzania, hali ambayo imeibua hali ya wasiwasi kwa wengi jijini Dar es Salaam. Mamlaka husika inasema kupungua kwa kina cha maji katika eneo linalozalisha maji ndiyo sababu ya kuanza kuwepo kwa mgao huo. Wasiwasi ni mkubwa kwa vile haifahamiki ni lini hali itarejea kuwa ya kawaida. Na Geita, Tanzania, hongera sana Marekani na China kwa makubaliano ya kuhusu kupanda na mabadiliko ya tabia nchi, na mataifa mengine yashirikiane kwa pamoja kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. India leo imeandaa mkutano wa kikanda kuhusu Afghanistan tangu kundi la Taliban lilipotwaa madaraka. Na serikali ya Ethiopia yawakamata zaidi ya madereva 70 wa Umoja wa Mataifa katika kile kinachodaiwa kuwa kamata kamata dhidi ya watu wa jamii ya Tigray. Na Wakenya wanakabiliana na hali ngumu baada ya bei ya sukari kuongezeka kwa asilimia 23. Na mashine ya kutolea taulo za kike Tanzania. Kutoka Mtwara, kusini mwa Tanzania, kijana Jafe Ndembo ambaye kitaalamu ni mhandisi ametengeneza mashine ya kutolea taulo za kike ambayo kwa hivi sasa inawasaidia wanafunzi wengi. Tizama video ya Kurunzi mwanamke iliyoandaliwa na Salma Makariba. Ghana kuyageuza mabaki ya mavuno mashambani kuwa bidhaa za kuuzwa. Pia waweza kufahamu namna ambavyo unaweza kubadilisha hasara itokanayo na mabaki ya mavuno shambani kuwa faida. Kampuni changa nchini Ghana, Agromix, hutumika mabaki ya mazao baada ya mavuno kwenye biashara. Kampuni hiyo hushirikiana na wakulima wadogo wadogo kushughulikia mabaki ya mazao yao kutengeneza vyakula. Ni nchi ya Ghana hiyo imesema kwamba yenyewe inaweza kuyageuza mabaki ya mavuno mashambani kuwa bidhaa za kuuzwa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kubonyeza hapo uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara kabisa. Unaweza kujuza hapa kile kilichotokea katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, asubuhi na mapema mubashara, na kila baada ya nusu saa, kila baada ya masaa mawili, basi nusu saa tunakupatia muktasari wa habari, na kila baada ya masaa mawili tunakupatia ya zile habari za ulimwengu kuweza kujuza yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema kabisa na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.